Hapa nitatumia nyama yangu, nimeikatakata vipande vipande. Nitaimarinate nyama kwa muda wa kama masaa 6, lakini unaweza ukafanya usiku kucha pia ni sawa. Lakini mimi kwa muda tu wa masaa 6 nitaimarinate, na nitatumia kitunguu saumu, tangawizi, chumvi, maji ya limao na pilipili manga. Nitaweka na curry powder kwa ajili ya flavor na ni vijiti vyangu vile vya kuwekea nyama. Hivi vijiti unaweza ukapata tu supermarket ama dukani. Ukiviloweka kwanza kwenye maji, wakati wa kuchoma nyama vitakuwa viko vibichi, kwa hiyo havitaungua. Nitaanza sasa kuchanganya hivi viungo vyetu ambavyo vitatumika kuimarinate nyama, kuilainisha na kuipa ladha. Alafu nitaweka maji ya limao na ni ya pilipili manga kidogo. Alafu nitaweka na curry powder. Nitachanganya. Unavyoona sasa nyama yangu tayari nimeshaichanganya. Tutaifunika hii nyama yetu kwa muda wa masaa 6. Kwa nitaenda kuweka kwenye friji nikisubiria. Sasa hapo kama mnavyoona nimeshaitoa nyama yangu kwenye friji, iko vizuri. Ina hoho na carrot hapo chini ambayo ni optional, sio lazima, lakini mimi napenda tu inafanya ile nyama iwe colorful. Kwa naweka nyama, alafu naweka carrot na hoho, alafu naweka tena nyama. Hivyo ndivyo ninavyopangilia. Kama mnavyoona hapo nyama inapendeza, yani inakuwa inavutia. Sasa nimeshamaliza kuweka nyama zangu kwenye vijiti. Sasa nitaanza kuchoma nyama yangu. Nitachoma kwa kutumia hii kama frying pan, lakini inaitwa flip pan, ina pande mbili. Unaweza ukaifunga ama ukaiacha hivi hivi. Natumia tu, naichomea kwenye gesi. Kwanza hapo nimeweka mafuta kwenye frying pan kama kijiko kimoja cha chai cha mafuta, kwa sababu nyama yangu haina mafuta, ni steak tu. Lakini kama nyama yako imechanganyika na mafuta hamna shida. Ama wakati ule wa kumarinate unaweza ukaweka kijiko kimoja cha chai cha mafuta hivyo, ili nyama isiwe kavu sana. Sasa kama nyama yako yani haijaiva, yani na nyama yako haukuimarinate kwa muda mrefu, hii grill pan itakupa option ya kuifunika, ambapo ukifunika kama nyama itajichemsha fulani hivi, kama nyama yako hujamarinate kwa muda mrefu. Kama mimi nime marinate almost 5 hours, kwa naenda kuifunika tu kidogo na hakikisha ndani kwamba itakuwa imeiva. Ukishaifungua hii flip pan yako, umeona hapo kama imetoka kama na mchuzi mchuzi, yani imejichemsha yenyewe kwa kutumia ile marinate uliyoweka. Kwa hiyo utakuwa unageuza hivi vijiti, unavigeuza kila mara, kwa sababu kwanza moto ni uko high, yani nimeweka moto wa juu, umeona? Kwa hiyo unakuwa unavigeuza kila saa, kila mara unavigeuza, angalau usiungue vidole. Kwa makini unakuwa tu unavizungusha hivyo ili hii nyama yako iive kila pande. Kama unavyoona hapa sasa nyama yangu mimi iko tayari. Umeona imeshakauka vizuri, imeiva vizuri, iko tayari. Jamani, kama mnavyoona nyama zimeiva. Nyama imeiva, ni laini. Comment hapo chini uniambie wewe unapendelea kula mishikaki na nini. Mimi napendelea kula mishikaki na ugali na mboga za majani, ni tamu hatari. Jamani, msisahau kusubscribe kwa mapishi zaidi, comment, like, share. Tutaonana wiki ijayo Jumamosi. Bye.